Okay, Wabwan, it's Monday. Kama kawaida, leo tutakuwa tunazungumzia maswala mbalimbali hususan katika kipindi chetu hewani ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatatu hapa, kipindi ikiwa ni Bunge la Spoti, ambapo leo tuna wageni mbalimbali kama unavyowaona, mashabiki mbalimbali, Arsenal ikiwa imewakilishwa, Manchester City ikiwa pia imewakilishwa, mwana Manchester United pia yuko ndani na vile vile mwana Chelsea atakuwa anawakilishwa mahali hapa. Sasa basi, kama kawaida yetu leo tutakuwa tunazungumzia maswala kuhusiana na mechi, michuano ambayo imeweza kuchezwa barani Ulaya na vile vile michezo ambayo itakuwa inachezwa katika wiki hii, na tuweze pia kuangazia kuhusiana na Premier League kufikia sasa iko vipi, stand yake iko vipi, mambo vipi, Mko sawa Kabisa?
Hapo poa. Kabisa.
Naona umejipanga, umejihami.
Yeah, sana.
Arsenal inasemaje?
Hatuna neno bro.
Unajiitaje?
Najiita Chacha mwana Arsenali mwenyewe damu.
Chacha?
Mwana Arsenali mwenyewe damu.
Chacha mwana Arsenali damu.
Yeah.
Wow. Vizuri kabisa. Naona mwana Manchester City pia umejihami. Vipi?
Jihami kabisa, nashukuru.
Naam.
Asante kwa mwaliko wako. Jina ni Eliano, shabiki peke yake wa Man City. Yeah.
Haya, tuko naye pia mwana Manchester United.
Ndugu yangu, unajua hawa mashabiki ambao ni mashabiki kama Man City.
Naam.
Ndio maana nakubaliana na yeye, ni yeye shabiki peke yake.
Naam.
Kwa sababu tu ile anayojua ni Aguero peke yake.
Ah, wewe wacha, wewe wacha bana.
Mimi naitwa Naoba TM.
Okay.
Kwa maana yake Titus Mugao, shabiki wa timu kubwa duniani.
Naam.
Yeah.
Naam, karibu sana bwana MC Tix. Vile vile tuko na Manzi hapa akiwa amewakilisha, lakini cha ajabu ameniambia kwamba leo atavaa jezi ya mwana Arsenal licha ya kwamba yeye ni mwana Chelsea. Pengine utuambie jina lako nani na mbona umeamua kuvaa jezi ya Arsenal na si Chelsea leo?
Saliti.
Oh,
Yote North London.
Kwa majina ni Sheila, mi ni mwanashabiki wa Chelsea. Nimevalia jezi ya Arsenal sababu
Yes. Ya draw.
ya
Kwa hiyo ametambua Arsenal kwa sababu hiyo comeback ilikuwa maneno.
Hiyo ni moto.
Hebu kwanza tuanzie weekend kumekuwa na game na tuanze game kubwa ambayo imechezwa weekend ambayo ni mwana Arsenal dhidi ya mwana Chelsea, akiwa tayari mwana Chelsea ametangulia kwa ushindi.
Yes.
Sijui kama ilikuwa vipi, utatuambia vipi mchuano ule wa Arsenal, unatoa maoni gani?
Mchuano ulikuwa poa. Chelsea walicheza game tamu sana hasa kipindi cha kwanza.
Yes.
Ya before Arsenal wajitambue kwa sababu naona walituwai wai huko baada ya ile cross ya Raheem Sterling kuletwa na kupiga kwa mkono wa Saliba.
Yes. Okay.
VAR ikaamua mambo, ndo penalty ikakuwa.
Aha.
Arsenal wakajichanganya kidogo, mambo yakawa sio mazuri first half. Kurudi tena second half ikawa so hali ilikuwa tena nzuri kuanza anza huko kwa sababu goalkeeper wetu Raya mwenyewe ambaye tunamwaminia ambaye alikuwa amechukua nafasi ya Aaron Ramsdale aliweza kuacha mlango wazi kabisa lango na kumpea Mykhailo Mudryk jezi nambari 10 wa Chelsea na kupenya na kufunga lile goli.
Yes. Wa Chelsea. Jana matata.
Yeah, sana. Mwisho tukarudi tukajitambua kidogo. Game ikabadilika, Declan Rice akaturudisha kwenye mchezo, tunashukuru sana. Kiungo ambaye tulimnunua kutoka timu ya West Ham. Na pia mwisho mwisho kukakuja kutokea Bukayo Saka baada ya kukaliwa sana na Marc Cucurella. Tukatambua kwamba mwisho wa kwenye game kwenye dakika 80 hapo akatukomboa kwa kupiga pasi safi sana kuelekea kwa Ai, sana sana sana.
Lakini mlikuwa mmepanic, mlikuwa mmepanic. Hali ilikuwa si hali tena.
Hali ilikuwa si hali sababu
Maana katika ile banda ambalo wengi walikuwa wanaangalia mpira ule, kuna wengine walikuwa wametoroka, mashabiki wa Arsenal.
Sana sana ungeweza kuvumilia.
Washa give up
Wewe ulitoroka?
Azi. Mimi si shabiki tu, si shabiki ovyo ovyo bro.
Yes.
Na ngoja naamini kwamba dakika 90 za mchezo na plus zile za nyongeza ndo kusema. Kwa sababu si mara ya kwanza sisi kukomboa.
Okay.
Unaona? Unaweza kaangalia kwenye Community Shield.
Okay.
Mwenzangu hapa alifunga, akadhani kama mchezo umeisha, unaona?
Kumbe sivyo.
Kumbe sivyo.
Kwa hiyo ni kawaida, imekuwa kama kawaida ya Arsenal.
Nashukuru sana ile mfumo ambao Mikel Arteta anatumia kuchezesha. Ni mfumo ambao vijana wanajituma sana.
Okay.
Hasa ukiangalia zile substitutes zimekuwa zikitusaidia sana. Tumeangalia Kai Havertz akikuja wakati wa Manchester City akifanya mazuri kwa kumpea Gabriel Martinelli Assist na kufunga bao la ushindi.
Okay.
Tunashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Acha tuulize shabiki wa Chelsea hapa akiwa amewasilisha kwa jezi ya Arsenal. Mrembo, hii mechi ulikuwa unaiwatch?
Yeah.
Uliona vipi hii mechi?
Niliona vizuri. Mechi Chelsea kwanza walifanya vizuri first half.
Okay.
The problem with Chelsea is mvua ilianza kuwapiga second half after
Mvua tena.
Iliwapiga juu mwanzo tulikuwa tumefurahia vizuri sababu ukiangalia previous Premier League Chelsea tulikuwa tumelala sana.
Visingizio, eh? Visingizio.
Lakini kwa kulingana na draw kwa sasa unaridhika nayo? Unajua Arsenal imekuwa Lakini Arsenal sasa iko katika form yake.
Sikuridhika, actually sikuridhika. Sikuridhika.
Ulikuwa unataka kuwin, 3 points.
Nilikuwa nataka win.
Eh?
Juu tulikuwa tusha win mwanzo.
Tuzungumzie pengine kuhusiana na mfumo ambao mnacheza ama katika ile standard ambayo mmecheza ukilinganisha na awali vile mlivyokuwa mnacheza. Je, unaona pengine Chelsea imeimprove ama bado?
Yeah, they are very much improving. Actually, yeah.
Kwa hiyo tuwapatie kidole.
Yeah, kabisa.
Sasa next game nimesikia mko na Brentford, nimeangalia fixture hapa nikaona mko na Tutarajie kushinda.
Na tutawapiga, tutawapiga.
Haya, sawa sawa.
Nikichangia hiyo game ya Chelsea pia niliangalia.
Okay.
Arsenal iliingia ile game wakiwa na madharau. Waliingia wakiwa wamedharau nini Chelsea.
Okay.
Wakijua form yao ni mbaya. Wakijua leo lazima tuwapi. Walikuwa na ile mentality ya kuwa jamaa hatuwezi.
Hatuwezi.
Chelsea wakaingia pale na mind focused.
Okay.
Wakaamua kama uliwatch game vizuri, walikuwa wanacheza kwa position zao.
Okay.
Wana man mark. Kwa hiyo notice Cucurella alikuwa anaacha Saka.
Okay.
Cucurella na Saka akamfrustrate. Alimtoa nje na ukitoa Bukayo Saka kwa game umeshamaliza Arsenal.
Umetoa Arsenal.
Okay.
Yeah.
Okay, hiyo ilikuwa ni mechi dhidi ya Chelsea ambayo ilikuwa ngumu weekend. Nasema ndio mechi ilikuwa kubwa zaidi kati ya zote.
Sana.
Lakini licha ya hivyo kuna mechi nyingine ambayo pia iliweza kupigwa jana ambayo ni Aston Villa dhidi ya West Ham. Ilikuwa ni mechi nyingine pia ngumu, lakini mwisho wa siku Aston Villa akiwa nyumbani amejitwalia ushindi. Pengine tuulize MC Tix ama Nahodha Tix, pengine unaizungumziaje mechi ya jana ambayo ilichezwa kati ya Aston Villa dhidi ya West Ham?
Mwenzangu utakubaliana nami Villa Park kumpiga saini ngumu.
Okay.
Yeah, ameshinda game 11 mfululizo.
Ukimpata pale atakupiga vizuri. Alafu ukiangalia kuna mtu kama vile Watkins ambaye amefunga bao, kuna mtu kama vile Bale ambaye amefunga bao na kuna Luiz ambaye aliweza kufunga magoli takriban mawili.
Douglas Luiz
Kwa hivyo ukiangalia ile ni mechi ambayo ina msisimuko wake.
Yeah.
Na kile ambacho tunajua ni kuwa huenda top 4 ikakuwa ngumu. Kwa sababu ukiangalia yule jamaa amejipanga.
Itakuwa ngumu.
Na ukiangalia kwa position yake Aston Villa amejipanga, amejicompose katikati unapata ni watu wako fiti.
Okay. Okay.
Alafu ukiangalia ile lineup yake bado hawajapata ile jeraha.
Okay.
Na bado wako form, ukijua kuna timu ambazo zinaathiriwa na majeraha.
Kabisa.
Kwa hivyo unapata Aston Villa amejipanga. Na mimi nitasema walistahili kushinda.
Walistahili kushinda.
Kwa sababu wamejipanga wale.
Kwa hiyo watakuwa wanatupatia competition zaidi katika Premier League this time Aston Villa.
Ukiangalia Ndio maana nikasema ndugu yangu utakubaliana nami kuwa sasa itakuwa vigumu zaidi.
Kabisa.
Na timu yenyewe ni ngumu kwa sababu ukiangalia pale waliweza kupiga on target kama takriban 7 na wakafunga 4.
Kabisa. Yeah.
Kwa hivyo inamaanisha finishing yako iko sawa.
Iko sawa.
Ukiangalia tu mwana West Ham Nyundo alipiga shot on target 4 akafanikiwa kufunga moja.
Okay.
Kwa hivyo inamaanisha ako chini.
Ako chini.
Na ukiangalia position ya ball imekuwa tu fiti, ni watu ambao wamejimudu. Naam.
Okay, leo tukiwa tujaribu kugusia tu kidogo, kuna mechi ambayo itakuwa inachezwa hivi leo ambayo ni kati ya Tottenham watakuwa wanamkaribisha mwana Fulham.
Na Fulham.
Pengine Eliano, tuzungumzishe kuhusiana na mechi hii ya siku ya leo, tutarajie mambo gani?
Hii game ya leo ni ngumu. Juu si ni derby, ni game ni derby, si ndio?
Yeah.
Ni derby kiplani, si ndio?
Yeah, kabisa.
Unajua siku zote derby huwa ni moto. Kama derby ya juzi ya Liverpool na Everton.
Okay.
Yenye ilikuwa ngumu lakini ile red card ilitoa game. Game ya leo Tottenham na Fulham. Nataka kuona sana game ya leo Tottenham na Fulham maana hiyo DM wao anaitwaje? Bissouma. Kama kuna red card atakuwa. Nataka kuona watachezaje midfield. Maana hii midfield yao imekuwa the best hii season.
Okay.
Hiyo Maddison hapo, combination Maddison na Son imekuwa na Bissouma.
Bissouma.
Sasa nataka kuona kama partnership leo kama itakuwa ama itakuwa aje.
Okay. Okay.
Lakini mimi naona leo
Leo Bissouma atakuwa anatumikia ile red card.
Kadi nyekundu alipata,
Kadi nyekundu.
Yeah.
So leo naona Tottenham watashinda. Lakini ushindi wa mfinyu sana. Bao kama moja ama mbili bila.
Okay. Pengine kabla nitoke kwako, tuzungumzie mechi ya mwana Manchester City kwa sasa. Pengine unatoa maoni gani kulingana na wewe? Je, wanacheza ule mchezo ambao umetarajia ama pengine ile injury ama yeah, injury ambayo pengine mwana KDB, De Bruyne ameweza kuipata, pengine inachangia kucheza ama matokeo ambayo tunayaona kufikia sasa?
Kwanza mjue Man City wamerudi. Wamerudi. After hizo game mbili tumepoteza, tumesharudi. Tumejikwamua. Tumejikwamua. Injury ya De Bruyne, kusema tu kweli, imetu affect sana. Haaland amekuwa na season mbaya hii season, si kama last season. Time De Bruyne alikuwa last season, hatuna mtu creative pale katikati. Mtu creative kama De Bruyne. You know, hizi for the past like season kama tano zimeisha, De Bruyne amekuwa mtu creative pale EPL. So tuna miss sana. Alafu pia last season najua last game, last weekend, waliangukia tu. Waliangukia. Waliangukia sababu Rodri hakuwa pale katikati. Ile midfield ile, tuweke kijana mdogo Rico Lewis. Game ilikuwa ngumu. Lakini tumerudi, tumerudi. Nimeona mahali De Bruyne, game ya Liverpool atakuwa amerudi. Huu mwaka utaisha.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba zile sajili ambazo mwana Manchester City Pep Guardiola ameweza kuzifanya pengine hazikufai?
Sajili si mbaya. Unajua kuingiana na mfumo Manchester wa Pep Guardiola, kucheza kwenye ile ligi ya kucheza game ya Guardiola ni ngumu sana kuingiana. Pengine kama wewe, yaani ni ngumu sana kuingia season ya kwanza. Nakumbuka Grealish akiingia season ya kwanza vile ilikuwa. Kama unakumbuka nani anaitwa aje? Huyu kijana wa Phillips. Mpaka sasa bado hajaingiana. Sasa anataka kutoka. Kuingiana na mfumo ni ngumu sana. So tuwapatie time kina Matheus Nunes na kina Kovacic. Wataingia tu bado.
Naona mwana Arsenal alikuwa anataka kujibu hapa, lakini sawa sawa. Kama pengine utamjibu wakati mwingine zaidi.
Sawa, sawa.
Pengine kwa haraka haraka, mwana Arsenal, tujuze kulingana na table vile iko.
Yes, yes.
Pengine tukiangalia table kufikia sasa hapa, matokeo kwa haraka haraka tu, table vile ambavyo imesimama, pengine utuambie maoni yako, pengine weekend hii tunapocheza tutarajie mabadiliko katika ile table ama mambo huenda yakasalia vile yalivyo?
Kuhusiana na table, mi sioni table kama itabadilika sana. Sababu ukimwangalia pale Man City na Arsenal bado naona kama farasi ni wawili.
Okay.
Kwa sababu hapa simuoni mwana Manchester bado. Na mwana Liverpool bado ana struggle.
Okay.
So kwa sasa hivi table wote wamelingana point 21. Isipokuwa tu ni hapo kwenye goal difference ambapo kuna Man City na Arsenal.
Okay.
Man City, unajua Pep Guardiola ni mtu ambaye anakufunga magoli mengi, mfumo wake unakubaliana. Ana watu ambao wanajua kutafuta sana magoli, ikiwemo mshambuliaji Erling Haaland.
Yeah.
Ni hatari kweli kweli. Kwenye weekendi kutakuwa na Arsenal ambayo atakuwa anampiga na mwana Sheffield, eh? Kutakuwa na mabadiliko.
Haya, sawa sawa. Pengine nijuze tu mtazamaji na msikilizaji wetu kwamba mwana Manchester City bado yuko kileleni pale, anaongoza, ingawa pengine anaongoza kwa mabao, bado yuko sare kulingana na points wakiwa Arsenali 21, mwana Manchester City pia 21, na kunaye mwana Liverpool anafuata namba 3, Tottenham, wakiwa pia wako sare wakiwa na points wote 20, ingawa mwana Tottenham bado hajacheza leo, atakuwa anatuamulia iwapo atakuwa anasonga mbele ama anabaki pale pale. Kwa hiyo bado mambo yapo, lakini tutarudi tena ili tuweze kugusia gusia kuhusiana pia na mechi na michuano UEFA Champion kesho inacheza, ambao kuna michuano mingi pia tutakuwa tunakugusia gusia kuhusiana na uchambuzi wa soka kwa faida ya yule mwekezaji, ili pia aweze kupata angalau senti moja ya maana uchumi sasa ndivyo hivyo kama tunavyoona. Lakini usisahau bado ni Bunge la Spoti ambapo hapa tunazungumzia kuhusu mijadala mbalimbali inayohusiana na soka. Kwa hiyo usikae mbali, zidi kutegea tegea, tutaendelea kukujuza na kukupasha mambo moto moto kuhusiana na spoti, na kwa faida ya wawekezaji pia msikae mbali, hapo utakuwa unapata odds zako za kukupatia tonge mdomoni. Niite Journalist Kazungu, the host.